Uhali gani mpenzi mtazamaji wa BMTV Tanzania? Bwana, tuna taarifa ambayo imepenyezwa hivi sasa. Huyu kada wa Chadema anaitwa Mdude Chadema. Tunakumbuka siku kadhaa zilizopita alikuwa na skendo ya kutekwa, alisema ametekwa. Sasa alitekwa hakutekwa, basi hilo mamlaka zinaweza zikatuambia na zishalishughulikia vilivyo. Sasa ujumbe ambao ameutuma Mdude ni kuhusiana na tukio ambalo Paul Makonda, yani mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam RC Makonda, Baba Kigan mwenyewe leo ameweza kutoa zawadi kama alivyoahidi kwa klabu ya Simba pamoja na watu ambao wamefanya vizuri na kupata tuzo katika tuzo za Mo Simba Award. Sasa Mdude amepenyeza, ametwiti namna hii, ujumbe wake nina nukuu. Narudia tena, mishahara ya wakuu wa mikoa inajulikana, haizidi milioni 4.8. Sasa huyu Paul Makonda, pesa ambazo huwa anazigawa zinatoka mifuko gani? Zinatoka mfuko gani wa serikali? Na kama ni za kwake binafsi, Makonda anafanya biashara gani nje na ukuu wa mkoa inayomwingizia kipato cha mamilioni? Ameweka alama ya kuuliza. Mwisho wa kunukuu. Bwana, huyo ni Mdude ameweza kupenyeza, ambapo sasa sikiliza mambo ambayo yalijiri leo kwamba mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alipokuwa anawakabidhi washindi wenye tuzo zao katika zile tuzo za Mo Simba Award, ambao ni kutajie tu ambao wameweza kuzawadiwa, ambayo milioni 10 amepata Aishi Manula, na Aishi Manula amepata kwa ajili ya juhudi zake, hasa mchezo ambao Simba ilicheza baina ya TP Mazembe kule Kongo. Simba ilipoteza, lakini Aishi Manula inaonekana alionyesha kiwango kikubwa kumkuna, yani kumgusa RC Paul Makonda. Mwingine Meddie Kagere amepata milioni 1, Rashidi Juma amepata milioni 1, Clatous Chama amepata milioni 1, Erasto Nyoni amepata milioni 1, James Kotei baba mchungaji raia wa Ghana huyu amepata milioni 1, alafu John Bocco captain wa Simba amepata milioni 1 vivyo hivyo. Alafu Mwanahamisi Omary huyu kutoka Simba Queens amepata milioni 2, lakini kikubwa zaidi Haji Sunday Manara amepata milioni zake 3 kwa ajili ya uhamasishaji na kama appreciation ya nini ambacho anakifanya. Sasa mazungumzo ya tukio zima ni haya hapa. Msikiliza, alafu utatupa maoni yako, shusha comment yako vizuri hapo, au unaweza ukatuambia nini ambacho maoni yako kulingana na tukio ambalo huyu Mdude ameweza kueleza hisia zake kwamba kwa nini RC Makonda anatoa pesa hizo nyingi, zinatoka wapi, mishahara yake tunaijua nini na nini. Sasa hayo ni ya Mdude, sisi hatuhusiki, sisi ni wajumbe tu. Shusha comment yako hapo BMTV Tanzania. Hakikisha pia umekwisha kusubscribe channel yetu BMTV Tanzania.
Ya milioni 10 kwa ajili ya ndugu yangu ambaye alifanya kazi kubwa kule Kongo wakati tunacheza na TP Mazembe, na jambo nyepesi tu kwamba milioni 10 anaipata kwa sababu yeye ndio alikuwa anaachiwa. Hao wengi wote wakina Bocco, wakina Chama, wakina nani, wakishindwa kukabata mpira, wakashindwa kupambana nao, wanamwacha peke yake ahangaike nao golini. Alafu akifungwa wanasema golikipa amefungwa. Ninyi wote ni mashahidi ya kwamba Manula alitupa heshima, pamoja na kwamba ile mechi tulishindwa, lakini lazima tutambue effort za mtu pia katika kupambana kuhakikisha kwamba timu inafanya vizuri. Mtaani kuna msemo, kuna timu ya wananchi na timu yenye nchi. Sasa mimi nitaka kufikiria tu kwa mtu ambaye ana mind sound kwamba timu ya wananchi na inafanya vizuri, ndugu zetu wa Yanga, na sasa hivi wana mkakati mkubwa wa kusimama kiuchumi, na tarehe 15 wanafanya harambee yao, na mimi mwenyewe nitakuwepo, na nimeomba rafiki zangu tuunge mkono kwa sababu kubwa mbili. Moja, mafanikio ya Yanga na mafanikio ya Simba wakienda kwa namna ya mpira na kushindana kwa mpira yana nguvu kubwa sana katika kujenga uchumi wa mkoa wetu. Mathalan, sasa hivi Simba ndio inajaza wachezaji wengi kwenye uwanja wa Taifa, mashabiki wengi kwenye uwanja wa Taifa. Kitendo cha kujaza mashabiki wengi kwenye uwanja wa Taifa, manake tayari manispaa yangu ya Temeke inapata mapato, lakini pia TRA inapata mapato. Kama siku Yanga nayo ikawa na mashabiki wengi kama mashabiki wa Simba, Maana yake uwanja utakuwa mdogo, na uwanja ukiwa mdogo tutalazimika kuwa na kiingilio cha gharama fulani. Maana yake unaweza kujikuta badala ya kuongelea mechi imeingiza milioni 400, itafika hatua tutasema mechi imeingiza bilioni 1, bilioni 2. Kwa ni mzunguko mkubwa sana wa uchumi. Achilia mbali mechi unayoiongelea, kuna madaladala, kuna pikipiki, kuna taksi, kuna vinywaji. Kwa uchumi wetu utazidi kukua zaidi. Na ndio maana naendelea kuwaomba na kuombea kila laheri ndugu zetu wa Yanga, mafanikio yao wajue si tu kwa ajili yao, na sisi kama serikali ya mkoa tuna nafasi kubwa ya kufanikiwa. Kwa wataalamu wa mambo, angalia tu mechi ya juzi hapa kati ya Liverpool pamoja na Tottenham, imetumika zaidi ya bilioni 400. Sasa pesa hizo ni nyingi sana, na sisi tukiwa na mashindano makubwa hapa, maana yake tuna uwezo wa kuingiza fedha nyingi na maisha ya watu yakazidi kuwa mazuri zaidi. Kwa nazidi kuwaombea kila laheri ndugu zetu wafanye vizuri. Sasa tukirudi kwenye tafasiri ya zawadi zile za pili, ya kwamba hawa ni wachezaji ambao wamefanya washabiki wawe na imani ya kwenda kwenye mpira na kupata matokeo. Leo hii Kagere ametengeneza mpaka staili ambayo watu wote sasa hivi wanafumba jicho moja, kwa sababu amejenga imani kwa Watanzania ya kwamba tunao watu wanaoweza kucheza mpira. Mimi kama serikali ya mkoa nina kila sababu ya kuungana nao. Kwa nawapongeza kwa ushindi wa kupata kombe, lakini nawapongeza kwa kuingia robo finali katika mchuano mkubwa wa bara letu la Afrika. Na hakika ninayo matumaini ya kwamba kwa spidi hii na mwendo huu Simba itaenda vizuri zaidi na kufanya mambo makubwa zaidi. Sasa wako kwenye kipindi cha usajili, na mimi najua ya kwamba wataendelea kujipanga na kuhakikisha heshima ya Simba haishuki. Lakini la mwisho katika hili, ninawashukuru mashabiki kwa kazi kubwa walioifanya ya kushiriki michezo yote iliyofanyika katika mkoa wa Dar es Salaam. Sababu ingefanyika michezo watu wasingetokea, tungepata pia mapato madogo. Lakini nawashukuru sana, na kwa namna hiyo ya kipekee nimeamua kumtambua Haji kama mmoja ya watu wenye ushawishi ambaye anaweza kushawishi watu na wakaenda uwanjani, na ameukuja na kila aina ya kampeni. Pamoja kwamba ni msemaji wa Simba, lakini sisi kama serikali ya mkoa tunamtambua kama ni mtu muhimu na anayepaswa pia kuenziwa na kupata thamani yake kwa kupitia serikali. Kwa hiyo hatukuwa naye kwenye mpango wa juzi, lakini leo nitamkabidhi naye milioni 3 kama sehemu ya kumpa moyo na kumpa thamani yake ya kwamba Haji ni miongoni mwa wasemaji washawishi waliofanya mpaka Watanzania wakaamini na wakaanza kusikiliza mambo ya mpira. Kuna wengine walikuwa hawapendi kabisa mpira, lakini kwa mbwembwe zake na kipaji ambacho Mungu amempa, hatimaye tunaona kabisa kwamba sasa nchi yetu na Watanzania tunaendelea kuongezeka na kuhamasika kwenye upande wa michezo. Najua watani wake wapo, lakini namuona mwingine anafanya vizuri, ndugu yetu wa shuti pale, yule mzee wa kupapasa. Wako wengi, lakini naamini ya kwamba Haji anastahili kupata zawadi, anastahili kutambulika katika mkoa wetu na anastahili kupewa heshima kwa kazi kubwa anayoifanya. Lakini la nne na la mwisho, tumeongeza value kwa dada. Dada tulikuwa tumempromise kumpa milioni 1 kutoka kwenye timu ya Simba ya wanawake katika zile ahadi. Tumeona tuongeze tumpatie milioni 2 badala ya milioni 1. Ni mwanamke pekee na ni mfano kwa wanawake wengine wanaocheza. Basi ni matumaini yangu ya kwamba tutakuwa tunaongeza morali pia kwa
Sitakuwa na mengi, bali kwanza kabisa niseme nitoe shukrani zetu kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kitu alichokifanya. Tunamshukuru sana, sio kitu kidogo kwetu sisi tuliokuwepo hapa, aliyotufanyia ni kitu kikubwa sana na ni kitu cha kukumbukwa na pia ni kitu cha mfano wa kuigwa kwa watu wengine pia kuweza kukifanya. Ameonyesha kuwa ni mmoja wa watu wa michezo, kuwa na yeye anasapoti michezo kama alivyosema binafsi. Na hata inaonyesha kuwa ni jinsi gani serikali yetu pia inatambua michezo. Kwa hiyo nimshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na nimuombe azidi kuwa na moyo huu wa kuweza kusaidia jamii yake na kuweza kuinua baadhi ya vitu vinavyoweza kuleta maendeleo katika nchi yetu.
Kwa hiyo sitakuwa na mengi, nimwambie Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa asante sana, na tunafurahi kwa hichi ulichotufanyia. Tunakuombea kwa Mungu azidi kukujalia uwe na moyo kama.
Baada ya mkuu wa mkoa kutuambia hapa, nilikuwa nawatania wachezaji wakati tunaingia, naambia jamani, na sisi msisahau katika ufalme. Sasa nilipofika hapa nikaambiwa na mimi nina zawadi yangu. Sema kweli imenifariji sana. Wakati mwingine mwanadamu ukipata recognition kama hii unajisikia faraja, hasa katika kazi zetu tunazozifanya. Wakati mwingine unapata changamoto kubwa kwenye kazi. Ilibaki kidogo kusema ukweli, mwaka huu labda nisingeendelea kuwa msemaji wa Simba. Changamoto za kazi zetu ni kubwa, lakini viongozi wameendelea wakati mwingine kuniambia bana, endelea endelea, na hata hii zawadi nilopata leo itaifariji sana familia yangu, si kwa maana ya ukubwa wa pesa yenyewe, lakini ile kutambuliwa ni heshima kubwa kwa familia yangu, lakini ni heshima kwa washabiki wa klabu ya Simba ambao always wamekuwa wakituunga mkono, wakati mwingine katika mazingira magumu sana. Nakumbuka mechi na Al Ahly, ile ilikuwa mechi ngumu sana kusema kweli, ushatoka kufungwa goli 5 kule, unakuja hapa watu kujaa uwanjani, kusema kweli ilikuwa mechi ngumu sana, au mechi na Nkana ya marudiano, lakini wametuunga mkono na nawashukuru. Sasa mimi katika zawadi atakayonipa, kwa sababu nafanya kazi na wenzangu kwenye secretariat, taamua asilimia theluthi moja, one third, milioni 1 nitaipeleka kwa secretariat, ambao kwa kweli nao bila wao labda singeweza kufanya kazi nzuri, na hususan CEO Magori ambaye kusema kweli amekuwa akitusupport sana secretariat, amenisupport sana. Naweza akasema bila yeye na Mohamed labda leo singekuwa sehemu. Naweza kusema changamoto ni kubwa nyingi, lakini hawa watu wawili hawa Mo na Magori wameniunga mkono sana. Kwa lazima Magori katika hiyo mzee, kwa ruhusa yako, katika hiyo milioni 3, milioni 1 yeye ataamua igawe vipi, na secretariat angalau ifutwe jasho. 500,000 nitapeleka kusaidia walemavu wa Tanzania, TAF, wale chama cha walemavu. Juzi waliniomba jezi, basi tutaona za timu ya taifa wanaanza competition yao klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati. Kwa angalau na tuchangie hicho kidogo. Tunakushukuru sana mkuu wa mkoa, umefanya jambo kubwa kuwatambua wachezaji wetu hawa, kuwapa heshima hiyo, lakini siku zote umekuwa bega kwa bega na sisi katika shughuli mbalimbali za mpira, lakini za maendeleo. Tuendelee kumuunga mkono kama anavyosema, wakati mwingine tuache ache maneno, tunafanya mambo mema. Mimi nimekaa Dar es Salaam, nimezaliwa hapa, nimekuwa hapa, nimeona wakuu wa mikoa wote, wengine nyinyi hata mjaja kuwasikia, kuanzia kina Mavile, sijui mwingine chungu mzima hapa. Haijawahi kufanywa haya yanayofanyika hivi sasa katika mambo mengi tu, sio katika mambo ya mpira, mengi tu. Lakini watu mpaka mtu afe ndo mtaanza, tulikuwa mkuu wa mkoa alikuwa mzuri kweli, hivi hivi. Mumtambue wakati akiwa hai, mumshukuru amepambana vizuri, mumpongeze, mnampa nguvu kama yeye anavyotupa nguvu sisi, na hasa si media. Media ina nafasi kubwa ya kumuendeleza, kumpa nguvu kwa yale mema anayotufanyia mkoa wetu na wananchi wake. Thanks a lot.